Karibu tena mpenzi mtazamaji wa KBC Channel 1, na asante kwa kuendelea kutizama kipindi chako cha Mkulima, kipindi kinachokujuza jinsi ya kufanya kilimo biashara. Ni wanyama ambao gharama yao ya kuwafuga haiko juu, maana wanakula aghalabu chochote, kuanzia masalio ya pale jikoni hata maganda ya matunda kama vile ndizi na hata masalio ya shambani. Tunazungumzia nguruwe. Basi hii leo tumemtembelea mkulima mdogo atujuze kuhusu ufugaji wa nguruwe. Njoo nami.
Ile tunataka kufanya ni ile tunaita routine management kwa hawa wanyama. Hawa wanyama wadogo wakizaliwa hawa tunaita piglets eh. Mama yake inakuanga na upungufu wa madini sana sana ile tunaita iron. So wakizaliwa baada ya siku 3 inabidi daktari anakuja anawadunga hii dawa tunaita iron injection kwa sababu ni ya muhimu sana kwa ile ukuaji kwa hawa wanyama. Hii dawa iko imekuja kwa soko hii sasa tunaita iron. Wakulima walikuwa wanatumia udongo ile inaitwa red soil. Hiyo red soil iko na madini mingi sana ya iron, so walikuwa wanapaka kwa matiti ya nguruwe. So saa zile watoto wananyonya wanapata nafasi ya kupokea hiyo madini. Lakini sasa venye teknolojia ya madawa imeendelea ikichipuka, sasa imekuwa ni rahisi, dawa tu inakuja, watoto wakizaliwa tunakuja tunawadunga na inawasaidia sana.
Hili ni eneo la Zone T hapa Juja Farm. Katika eneo hili tunakutana na kijana aliyejitosa katika ufugaji nguruwe.
Hiki kilimo niko na mwaka moja na miezi 3 na so far nimeenda soko mara mbili. Kwa nguruwe inafaa kukua na miezi 6. So nimeuza nguruwe mara mbili.
Kwa kawaida, nguruwe huchukua miezi 3, wiki 3 na siku 3 baada ya kupata mbegu ndio iweze kuzaa. Idadi ya watoto ambao nguruwe huzaa mara nyingi hutegemea idadi ya viwele alivyonavyo.
Kutalingana na matiti. Matiti kuna zenye zinakuanga na 14, zingine 16. Hizo za 14 unaweza sema maximum ni watoto 14, minimum 12 ama 10. Hawa wa matiti 16, maximum 16 watoto, minimum 14. Wakizaa wanafaa kumaliza mwezi mmoja waitishe mbegu ingine. Okay, after suckling watoto wanafaa kutolewa kwa mamake within 2 months, 1.5 to 2 months. Wakitoka tu kwa mamake, mamake anafaa tu kupewa chakula kawaida 3 kg normal. After mwezi mmoja ataitisha mbegu tena. Sasa akiitisha ndo sasa, okay, we usually look hapa nyuma, valve yake inakuanga imevimba na kunakuwa na ka discharge. That's how we know it is on heat. Sasa hapo ndo tunawekaga mbegu, unaweza pea male ama EII.
Kuna aina tofauti tofauti ya nguruwe. Licha ya wote kuwa na nyama tamu na uwezo wa kuzaa watoto wengi, baadhi yao hawana uwezo mzuri wa kulea watoto.
Kuna wenye wanakuanga bado good mothering, kaa hiyo nyeusi yenye umeona inaitwa dual. Hiyo nayo kuzaa watoto inaweza zaa, inaweza kufeel kidogo, lakini kulea inakulelesha vizuri sana, kunyonyesha, as in, kutake care watoto wake inajua kabisa. Hawa wengine tunaitwa cabro, hawa wenye wanakuwa na masikio imelala hivi, hao nao wako na rate nzuri ya kuzaa, wanaweza zaa. Okay, kuna mwenye alikuwa amezaa hadi 17 na ako na nyonyo 16. Hao wanaweza zaa vizuri sana, lakini hii mothering, hii mother care hiyo sasa, sometimes unaweza pata amezaa yote 6 17, ameua watoto watano. Okay, si kuuma ama kukula, kukanyanga, yani it doesn't care. Yeah. Unaweza pata tu watoto washakufa, so inabidi sometimes kaa niko karibu nisiende mbali, masikio inakaa kaa watchman. Ikizaa hivyo nikisikia kamoja kameweka juu imekanyanga.
Inaweza kanyanga kichwa ukute ako saa kamekufa. So any kulalia hadi ikienda kulala hata iangaliagi. So inalalia unakuta tu kamekufa tu.
Kuna njia mbili za nguruwe wa kike kupata mbegu. Unaweza kutumia nguruwe wa kiume ama kutumia sayansi na teknolojia, yani artificial insemination.
AI, yes, inakuanga poa juu wanaekanga two times. So rate ya ku not nini receiving iko low. Lakini sasa hii ya dume, sometimes dume, we don't encourage dume cause anaweza kuwa na ugonjwa. Hiyo ugonjwa akuje kupea huyo mama hiyo mbegu. Hiyo hao watoto watakutoka tu na hiyo tu ugonjwa. So sometimes you do discourage hii mambo ya male. Male inakuanga tu hapo just ipe the mothers hiyo hamu ya kupata hiyo joto haraka. Cause the time male inakojoa, females wakinusa hiyo tu mkojo ya male, they get on it very quick.
Obadia Ndwiga, mbali na kuwa mkufunzi katika chuo kikuu cha JKUAT, yeye hujishughulisha pia na kuwafunza wakulima jinsi ya kufuga wanyama wao kwa njia bora na kutibu mifugo wanapokumbwa na ugonjwa.
Huyu mnyama tunaita nguruwe akilishwa kwa ile njia inastahili, huyu mnyama tu baada ya miezi 6 huyu mnyama anakuanga ameshakuwa amepata zile kilo zinastahili na ameenda kwa soko. Na sana sana siku hizi watu wameshajua kwamba nyama ya nguruwe ni nyama iko na manufaa mingi na ni nyama nzuri ya kukula na ni nyama tamu. So sana sana hapa Central Kenya wakulima wamekumbatia hii ufugaji wa nguruwe sana. Na uzuri wa ufugaji wa nguruwe ni uhitaji hata shamba kubwa. Ukiwa tu hata na kashamba kidogo hata 40 by 80, utalisha hata nguruwe yako 100 200 hapo. Na ukilisha nguruwe yako hata 50 20, utapata pesa yako.
Watu wengi huhofia kumla mnyama huyu kwa dhana kwamba nguruwe ni mnyama mchafu, haswa wanapomtazama jinsi alivyo.
Shida inakuwa ni vile mnyama anavyowekwa kwa yale mazingira. Ukimweka kwa yale mazingira machafu, nguruwe atakuwa mchafu. Lakini nguruwe ukimweka kwa mazingira safi, nguruwe ni mnyama msafi. Na kuna zile products watu wananunua hata wanakula kwa hoteli. Watu zingine hata hawajui kama zinatokana na yule mnyama anaitwa nguruwe. Kuna product moja inaitwa kama sausage, kuna sausage nyingine inaitwa kama bacon na hata smokies. So hizo product zote zinatokana na ukulima wa nguruwe sana sana. Sana sana wale nguruwe tumelisha kati ya miezi 6, anakuwa na nyama nzuri sana. Hawa nyama tunawaitanga baconers ama porkers.
Nguruwe ni kati ya wanyama rahisi sana kufugwa. Hauhitaji kutumia muda wako mwingi nao shambani, hivyo unaweza kuwafuga huku ukiendelea na shughuli zingine.
Uzuri wa nguruwe unawapatia tu chakula mara mbili, unawapatia chakula asubuhi, na chakula ingine unawalisha masaa ya jioni jioni. Na ile kitu ya maana sana, wakati unawekea chakula, una make sure kuna maji kila wakati. Maji ni ya mwafaka sana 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 kwa ukuaji wa nguruwe. So sana sana maji tuna recommend ikuwe hapo kila wakati 24/7.
Uwe wewe ni mfugaji, mnunuzi ama mlaji wa mnyama yeyote yule, hakikisha nyama unayonunua ni safi na imeidhinishwa na ofisa wa wanyama kwamba ni sahili kutumiwa na wanadamu, hivyo kuepuka kula mnyama iliyo na vidudu ama mgonjwa.
Nguruwe inafaa ichinjiwe kwa kichinjio, na ikishachinjiwa kwa kichinjio, kuna yule daktari wa mifugo ambaye anafaa akuje apime hiyo nyama aone kama iko sawa. Nguruwe ikipatikana iko na wadudu fulani, kwa sababu wanakuanga, hiyo nguruwe inafanyiwa kitu inaitwa condemnation. Na kwa slaughterhouse Kuna kuanga na shimo inaitangwa condemnation pit. So ile inapatikana iko na hao wadudu, daktari anafaa akondem hiyo nguruwe na iwekwe kwa ile shimo. Haya, ndio ujue nguruwe iko mzuri. Wakati daktari amepitisha nyama ya nguruwe iko mzuri, kuna mark tunawekanga inaitwa roller mark ama muhuri. So ukienda, wakati unaenda kununua nyama, enda kwa butchery, unajua ni butchery inafanya kazi safi. Na utaenda utaona muhuri kwa hiyo nyama inakaa rangi ya samawati hivi, inakuanga imechapwa pale kwa nyama.
Ikiwa kazi rahisi, ufugaji wa nguruwe hauhitaji kuwa na kiasi kikubwa cha fedha ili kuanza. Basi ni biashara nzuri haswa kwa vijana waliomaliza shule.
Naweza himiza sana sana kwa vijana wadogo wadogo wenye tunashinda tukilialia hakuna kazi. Ukitafuta tu pesa kidogo ununue hata nguruwe wakiwa wachanga. Nguruwe akiwa mchanga kama wa miezi 3 anauzwa kama 4,000 5,000. Huyo nguruwe ukimlisha hapo akiwa na kilo 10 afikishe kama kilo 60, hiyo nguruwe ataenda kwa soko. Na baada ya hiyo miezi 6 ukiwa na nguruwe yako kama 10, hata nguruwe moja ibakisha hata 5,000 5,000. Si hapo utakuwa umetengeneza pesa. Kwa hivyo ile kitu tu naweza himiza tuchukue ukulima wa nguruwe kama biashara ingine na tusione uchafu. Uone tu ni biashara na ni biashara itakusaidia. Tukikubali kupata uchafu kidogo, baada ya miezi kadhaa tutafurahia. So ni ile tunasema tu kujituma.
Basi usichukulie ufugaji kama kazi chafu, bali kama kilimo biashara, nawe utafaidika.
Nguruwe wako anapojifungua, kama mfugaji ni vyema kuwa mwangalifu, kuwa macho, ili nguruwe huyu asikanyage au kulalia watoto au wanawe na kuleta hasara au kifo. Unapofuga ng'ombe wa maziwa, hakikisha kwamba magonjwa na wadudu waingii zizini na pia unampa lishe bora. Ni vyema pia kuweka silage ili ng'ombe wako awe na chakula hata wakati wa kiangazi, naye bila shaka atakupa maziwa yenye ladha na madini tele. Unapopanda mimea yako, hakikisha kwamba shamba umeligawanya vijisehemu vijisehemu na kupanda mimea tofauti tofauti, kisha msimu unaofuata kubadilisha ile mimea ili shamba lako lisiingiwe na wadudu au magonjwa. Ni hayo tuliokuandalia hii leo, lakini usikose kujiunga nasi tena juma lijalo, tuendelee kuchanganywa mengi katika nyanja hii ya kilimo. Hata hivyo, iwapo una swali lolote au pengine ungependa tuzuru shamba lako, usisite kutujuza katika kurasa zetu za mitandaoni, Mkulima KBC TV. Hadi juma lijalo, nimekuwa wako Frederick Mbatha. Kwaheri.